Serikali ya Mkoa wa Tabora imesema kuwa mradi wa EPPCO unaoratibiwa na shirika la Caritas Tabora unatarajia kunufaisha wananchi kwa kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji kwa urahisi. Katibu Tawala wa Mkoa wa Tabora Dr. John Mboya amesema hayo wakati wa uzinduzi wa awamu nyingine ya mradi ambao utatekelezwa katika kata ya Ulyankulu wilayani Kaliua mkoani Tabora.
Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa mwenyewe niwashukuru sana kwa miradi hii ambayo mmetuletea. Tuombe tupate taarifa ya kina ya utekelezaji wa maeneo yote. Hapa tunashukuru tumepata taarifa ya kwa kifupi, basi tupate taarifa ya kina ya utekelezaji wa miradi ya Caritas ngazi ya mkoa kwenye wilaya husika, ili kama kuna maboresho basi sisi tuweze kutoa maboresho yale kitaalamu.
Kwanza napenda kuwashukuru Caritas kwa kuweza kusaidiana katika kuhakikisha kwamba katika mradi huu kama walivyosema, pia utahakikisha kwamba huduma maji safi na salama inapatikana kwa wananchi wa vijiji vilivyotajwa, kwa maana kijiji cha Taba, Mgelela, Kaswa, Mapigano pamoja na nimeona na Songa Mbele. Kuna vijiji ambavyo viko ndani ya eneo la makazi na vijiji ambavyo viko nje ya eneo la makazi.
Mradi mzuri sana ambao unalenga kuboresha kwa afya, inalenga kuboresha afya na usafi wa mazingira. Ukishaboresha usafi wa mazingira unapunguza magonjwa hasa yatokanayo na ukosefu wa maji safi na salama, ambayo magonjwa kama kuharisha, kipindupindu na kadhalika. Kwa hiyo mimi nauona ni mradi mzuri sana katika kusaidia jamii.
Mradi wa EPPCO umelenga kuimarisha amani na mshikamano kwa jamii zinazoishi katika eneo hilo. Cordon Titina ni mratibu wa mradi wa EPPCO unaoratibiwa na shirika la Caritas Tabora, anabainisha.
Mradi huu una thamani ya kiasi cha shilingi euro 300,800 sawa na fedha za Tanzania shilingi milioni 912,080. Lengo mahususi la mradi. Mradi una lengo la kuchangia katika kuboresha hali ya amani na mshikamano miongoni mwa jamii zinazoishi ndani ya eneo la makazi ya wakimbizi ya Ulyankulu na vijiji vya jirani.
Rahel Nyabali, Tabora.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.